About vile Ruto anaweza faidi nini, anaweza fanya alafu Wakenya tupate kazi. Kwa wale ambaye wana kazi ya maana kama mimi, kwa wale ambaye wanataka kutafuta kazi, yani at least upate 50,000 and above per month. Juu mi nasema hivi, mtu kama unapata below 25,000 per month, hiyo sio kazi. Hata watu wanasemanga tu hivyo. 50 at least na rent, unaweza rent nyumba ya 8000 na upate advance.
Wakamba Wakamba wanachukua 6000.
Omosi, nyamaza, nyamaza, utapelekwa nje leo. Sasa mimi nasema mimi kwanza I'm sorry to Deno. Umejua Deno ni prodigal son na bado hajui mahali yako. Ukisoma Biblia kuna mtu alikuwa amekwamilia yani karibu na soko kuna nini, kuna ka pond ama kuna kadamu ilikuwa karibu watu walikuwa wanaingilia, wale walikuwa wanaingia hapo kwa maji. Ukiingia malaika inakuja inapiga maji kidogo hivi, alafu unapona. Deno yuko kwa hiyo maji. Deno hajapata nafasi ya kuingia kwa hiyo maji. Sasa Deno ye ni prodigal son, alipotea. Ukiona Deno anaongea pale, usimpige hivyo, kuna shetani ndani yake. Imetoka kwa Ruto ikakuja kwa bunge la Jacaranda, imeingia kwa Deno. Sasa hajui mahali aanze nayo, lakini sisi kama watu wa Azimio tunapenda Deno sana. Juu Deno ameshasikwa juu ya kupigania right ya Wakenya, anajua hiyo. Ukiangalia Deno vile anajifanya hivyo, anajifanya lakini moyo yake bado iko kwa Azimio. Wacha tu atafute, anapigania Wakenya kwa tumbo yake, wacha tu apiganie tumbo yake. Unajua tu wale watu na tumbo, siwezi taja, lakini tunajua tu. Wacha tu yeye pia apiganie tumbo yake, usimpige. Lakini mimi nikisema about Ruto, Ruto atadanganya Wakenya. Hakuna saa Ruto atasema hata anajenga nyumba. Mimi namwambia Ruto kila saa, kama anataka kujengea watu nyumba Ruto, leo hii nakuomba ya mwisho, kama unataka kujenga nyumba, wale watu wanapeanga Ruto shida sana sana, si kwa ubaya, wacha tu niongee hivyo. Wale watu wanapeanga Ruto shida shida, Ruto hawezi lala, ni sisi kutoka Nyanza. Tukisema tukinyamaza tu hivi, Bwana Ruto atanona kuliko pamenona saa hii. Nataka kumwambia Ruto hivi, hii mambo ya manyumba, kujengea watu nyumba, kama nataka watu wanyamaze, anza na Nyanza. Atujengee nyumba tu, aende ajenge nyumba Kisumu, ajenge nyumba Migori, ajenge nyumba Homa Bay na Siaya. Akijaribu tu hivyo, baba, mimi nitasupport hiyo mambo ya kujenga nyumba. Lakini kama bado anajenga nyumba Rift Valley, da baba, sitakusupport. Jenga tu nyumba pale, na sisi ukishajenga nyumba ka estate kama ile, akijenga Migori town, ajenge Siaya huko, ajenge Kisumu huko, ajenge Homa Bay karibu na Lake Victoria, baba, hiyo tutachukua bure sisi. Sisi hatutalipa hata mambo ya rent. Juu rent, mtu atachukua rent atakuwa mera. Caretaker bado atakuwa mera. Na tutakumbuka tu na nini sisi kama watu wa Nyanza na hizo manyumba na shamba tuko nazo. Ruto, kuja ujenge huko na tuchukue bure. Walisema ati Kenya ni kampuni government. Mtu kama Mudavadi pia pigania nyumba zijengwe Western. Hey. Or Kalonzo pia pigania nyumba ijengwe Ukambani. Lakini sisi tutapigania mpaka hapa bunge la Jacaranda. Nyumba ijengwe wapi? Nyanza. Kwani nikisema nyumba ijengwe Nyanza, mimi nikikufa nitapelekwa wapi? Nyanza. Na wageni wataingia wapi kwa hizo manyumba? Wewe bado unaji mimi nataka nyumba Nyanza, sasa sitaki nyumba Nairobi. Nyanza. Hey. Sisi pia tukue ni estate Migori kama ile. Siku gani tutakumbuka Ruto na nini? Na hizo manyumba na sisi tutakaa bure. Hey. Hamna please that tutakaa bure. Sisi tulipangi nyumba, tumechoka na kulipa nyumba hapa Nairobi. Tena nilipe nyumba nyumbani no. Siwezi. Hata usipeleke Kisii, peleka tu Nyanza. Kisii, na caretaker ni mimi. What a wonderful job. Caretaker ni Songa Songa. Na kama jina yako inaanza na O, we unakaa bure. Hakuna kitu ingine. Hati bado unakuja, mimi sitaki. Vile anatasaidia Wakenya, hiyo ni yako. Nataka kumwambia hivi ya mwisho.